Tax. Ilifanya kuna jamii ilichukia huyo mzee na akawa adui mkubwa kwa watu wengi sana.
We, Mr. Paul, Mr. Paul.
Na hata wakati Mheshimiwa Raila amekuwa na kampeni miaka mingi, yeye amekuwa anapambana na mambo kama hayo Ruto anataka kuyafanya, lakini mwishowe kuna watu hii Kenya, mimi naambia watu hii Kenya, wanasiasa ni watu wengine wanatumia ujanja sana, na hao wanasiasa wanajua venye wanacheza na mind zetu na wanajua venye wanatulaghai.
Kunyenyua.
Wakati Uhuru Kenyatta aliona wakati amefika mwisho, na huenda ndio kitu ilifanya akatafuta nani Raila, wakakuwa pamoja na wakakuwa marafiki.
Face camera, face camera.
Juu anajua kuna watu hapa hii Kenya wanajua siri za Kenya penye ziko. Hata Mheshimiwa Raila anajua siri ya hii Kenya penye iko, na anajua kuna wale watu hawalipi tax. Lakini kwa saizi kuna mrengo penye wako huko na huyo sasa Uhuru anajua tu yako hapa anacheza kando kando. Na ndio Ruto unaona anataka kuleta hiyo mambo ya kusema kuna watu wanatakana walipe tax. Na hiyo ni kitu ya ukweli. Kuna familia hapa Kenya zinanyanyasa familia za chini sana. Hao watu hawalipi tax. Hiyo kitu inajulikana. Hata Mheshimiwa Raila miaka mingi sana tukisupport Raila Odinga. Raila amekuwa na fight watu wengi sana akisema inatakana watu fulani, kuna mashamba, kuna vitu kwa serikali zinaenda hivi. Na ilifanya kuna jamii moja ilichukia Odinga sana. Hawakuwahi mzee juu mzee alikuwa anataka vitu za ukweli na anajua siri zenye ziko hapa Kenya. Na hata mpaka sasa anajua. Lakini sasa shida yenye iko, wale watu wenye anajua kwamba kuna shida iko, si yako na wao pamoja. Sasa inakuwa ni ngumu sana hiyo shida kutatuliwa. Na ndio naona Mheshimiwa Ruto anataka ajaribu hiyo mbinu, aone kama kuna mahali anaweza jaribu hii familia fulani na fulani walipe tax. Sasa itakuwa vigumu sana juu wakati Ruto alitamka kule Mombasa akisema anataka kuna watu wanatakana walipe tax ndio wanasponsor hizi mambo na sijui marali nini. Na kuna maseneta wakakuja wakatokea wakaongea hivi mambo mengine. Same same Uhuru akatoka akaongea. Ruto ako na siri pia anajua.
Kuna point of information. Okay, question.
Yeah.
Nikuulize bro.
Yeah.
Alisema watalipa taxes juu hao ndio wana sponsor hizi marali. So wakiacha kusponsor rally sasa hawatalipa taxes.
Sawa sawa. Mheshimiwa Ruto alisema hivi, wale watu wanasponsor hii marali ndio watu wanataka walipe nini? Walipe tax. Lakini hakumaanisha wakilipa tax watakosa kusponsor rally. Kusponsor rally wanaweza sponsor tu, lakini yeye aliongea kimafumbo kusukuma watu fulani ndio waone wataamka nini, wataamka watamke nini. Yeye aliongea kimafumbo. Hata watu walisema Mr. Uhuru alikuwa ni maseneta, si Ruto alisema, yeye aliongea kimafumbo. Na kuna watu ili wachoma na wenyewe wakaamuka wakaanza kuongea hii, kuongea hivyo. Na sisi kama Wakenya venye tuko hivi, hao wanasiasa wetu tusikuwe tunawapenda tu tukisema tu tunasupport wanasiasa wetu, na kuna mahali kuna shida. Inafaa sisi kama wananchi ifike mahali tukuwe tunakataa watu. Jinsi Mount Kenya walivyofanya kumkataa Uhuru Kenyatta. Mwenye alikuwa anawaangalisha akiwaambia twende mrengo huu na wakakataa wakaenda mrengo mwingine.
Angalia kamera. Go live.
Hao watu kuna mbali walikuwa wameona. Na kuna kitu waliona ndio wakaamua kukataa mambo ya Uhuru Kenyatta. Hawakuwa wajinga hivyo. Hivyo walipofika wakamkataa, walijua huyu mtu pale anatuelekeza kuna kitu fulani. Huyo jamaa venye amekuwa kwa siasa, wakati nani wameongoza miaka 10 Kenyatta, kuna venye amefinya watu wa Mount Kenya mpaka akakuwa ni kama biashara zote anataka kujiwekea yeye na familia yake. Na ndio hao watu wakaamua kumtoka, wakaona huyu mtu venye amefika ni kama anataka kujibinafsi peke yake. Na bado jamii zingine tukiamua tufike hivyo, Kenya itaenda mbele. Tusikuwe tunasupport tu mtu ati ni mtu wetu na kuna shida iko mahali. Tuchunguza wanasiasa wetu tuone kama wanatuelekeza mahali pazuri ama hapana. Mimi mwenyewe hata mimi nampenda Mheshimiwa Raila, lakini kuna tu watu wanajaribu kumweka pamoja hivi, wanataka kumuelekeza njia ambayo unaona mambo yake hata inaona wananchi wetu tunamtoka. Lakini kama angebaki vile tulivyokuwa wakati ile, mimi nakwambia Mheshimiwa Raila hakuna mtu anaweza mwiroka. Juu kuna ukweli iko mahali imejificha, na hiyo mbinu ndio Ruto akikuja nayo kama atagonga hii familia, it's okay. Sisi tuendelea kusupport mwenye atatetea wananchi.
Haya, nilikuwa.